Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtoko makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana na hiki ni kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kimekuwa kikitupa nafasi ya kukutana na watu aina tofauti tofauti, lakini lengo likiwa ni jema, lengo ni kujifunza, kufahamu vitu vingi ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo kupitia hivi vipindi kuna vitu tunakutana navyo. Kwa mfano, kuna watu tunakutana nao wanatupa hizi testimonies, wanaelezea shuhuda, vitu ambavyo walikutana navyo katika maisha yao, lakini ndani yake pia kuna mijadala inaibuka ndani ya hiyo, katika hivyo vitu ambavyo wanakuwa wanavizungumza. Mojawapo kati ya kitu ambacho kimeibuka ni kuhusiana na story au mkasa au shuhuda ya Bwana Meshack. Zamani alikuwa anaitwa Hassan. Bila shaka kuna vitu fulani hivi uliviona na kuvifahamu kidogo, kwa sababu huko ndani kuna vitu alivizungumza. Yeye sasa hivi yupo katika imani ya Kikristo, lakini kabla alikuwa Muislamu. Kwa hiyo akawa amezungumza vitu fulani katika Uislamu, lakini katika njia fulani ambayo yeye kwake vilikuwa viko sawa, lakini kwa Waislamu vilikuwa haviko sawa. Kwa sasa, kwa sababu sisi kipindi chetu ni chema, sisi watu ni watu wa kubalance story. Kwa hiyo tumetafuta mtu kama ambavyo niliahidi, nikasema tutatafuta mtu ambaye atakuja atatoa ufafanuzi kidogo, kwa sababu pengine Meshack labda kwa uelewa wake, elimu yake, ufahamu wake labda ulikuwa ni kwa level fulani, nikimaanisha kwamba labda kuna watu wanafahamu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo ndio maana nikasema nitakutana na watu fulani ambao watatusaidia, watuelezee vizuri vile vitu ambavyo alikuwa anavielezea Bwana Meshack, kwa sababu kipindi hichi ni chetu wote, Wakristo na Waislamu tunatazama hapa.
Sahihi.
Kwa hiyo wakati nikiwa nasubiri kukutana na mtu ambaye atatupa ufafanuzi, lakini shehe hapa akawa ameniwahi kidogo, amenitime unaona, akawa akatoa ufafanuzi pale. Kwa hiyo leo tumeamua tumfuate hapa, na ujio wetu huu ni kwa sababu ya kutaka kujua, kufahamu mambo mengi, tujifunze, kwa sababu kipindi ni chetu wote, wa imani zote. Ndio maana tumemfuata na yeye hapa. Yeye ni Muislamu. Kwa hiyo tuko naye hapa, atazungumza mambo mengi tusiyoyajua, pengine ambayo hatuyafahamu vizuri. Tutapata ufafanuzi kwake. Shehe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimeitamka vizuri au kuna nani kidogo?
Umekwenda vizuri vizuri.
Matamshi yako vizuri?
Matamshi, unajua siku zote kuna kitu ambacho sisi tunaita taalluf. Taalluf maana yake ni kuzoea kitu.
Okay.
Kwa hiyo ukikizoea kitu utakifanya vizuri, lakini kwa sasa ndo bado unakwenda katika taalluf.
Manake nini hiyo yote? Hiyo salamu hiyo. Kiswahili.
Salam kwa Kiswahili maana yake amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Juu yako, yule mtu ambaye unasalimiana naye.
Naam, ambaye unamsalimia. Na mimi nikisema wa alaikumus salam, maana yake nawe au nanyi pia amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Kwa ni upendo na amani.
Upendo na amani na kuombeana mazuri pia.
Karibu sana bana.
Asante sana.
Tumefurahi kukutana na wewe.
Ndiyo, ndiyo,
Tunaamini uwepo wako hapa na sisi tumekufuata. Ukiangalia background hiyo ni kule kule ambako uliangalia video yake ile.
naam,
Kwa tumekuja hapa.
ndiyo,
Kwa kuna mengi tumekuja kuyasikia hapa. Bila shaka ulisikia na ukatazama, ndio maana ukapata nafasi ya kuongea kile ambacho ulikiongea, lakini lengo lako mimi nafikiri ilikuwa ni jema.
sawa sawa. Sahihi.
Sio nafikiri, uhalisia ulikuwa lengo ni jema.
Sahihi.
Ulihitaji kufanya vile kwa sababu uliona kuna makosa fulani.
Sahihi kabisa.
Sasa kule kuna watu waliona, lakini kuna watu hawajaona pia, ambao ni wengi wako hapa.
Ni kweli. Ndiyo.
Kwa hiyo tumekuja tuwaze kufahamu kwanza.
Sawa sawa.
Sasa wakati tunazungumza, kabla tujaanza kushuti, ulisema Bwana Meshack uliwahi kumuona sehemu akizungumza vitu tofauti na imani ya Kiislamu kabla ya kwangu.
Sawa. Sahihi. Islam sahihi. Ndiyo.
Ilikuwa ni wapi?
Kuna mtandao, yani humu katika mitandao, katika pitapita huku na huku, na mara nyingi sana mimi nimekuwa nikitumiwa sana hizi klipu na watu tofauti tofauti kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi hapa. Kwa hiyo kuna clip moja ambayo inavyoonekana klipu ile ilifanywa zamani kidogo, kwa sababu hata ukitazama quality ya picha yake inaonekana ilifanyika muda mrefu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ndipo nilipomuona hapo, lakini watu walikuwa wananitumia zile klipu, bana, huyu inakuwaje? Basi nikajaribu kuzitolea ufafanuzi takriban ile klipu yake sikuimaliza yote, ndo nilikuwa naendelea.
Takriban nikatoa kama episodi 7 hivi katika kuifanyia ufafanuzi ile klipu yake.
Okay. Okay.
Baadaye ndio nikaja kuona tena yupo katika chaneli yako tena anafanya habari zile.
Yeah.
Hapo sasa ndio tukaona basi tuna haja na sisi ya kuweza kusema mawili matatu katika yale ambayo tunaamini Bwana Meshaki hatutendei haki, kwa maana anapotosha katika yale ambayo sisi tunavyoamini katika hali za namna hiyo.
Sawa.
Naam.
Inaruhusiwa kwa sababu unajua tunatofautiana uwezo wa kufikiria, elimu na uwezo wa kupambanua vitu.
Sahihi.
Kwa hiyo inawezekana yeye mpaka kazungumza, manake kwanza anaona kiko sawa kwa upande wake, lakini kwa sababu tunatofautiana, tutakutana na watu wengine ambao pengine wanafahamu zaidi kuliko yeye au yani ushanipata nafikiri.
Hakika kabisa. Sahihi, ni kweli. Sahihi. Sisi kwetu kuna imamu mmoja, yani katika dini yetu kuna imamu mmoja anaitwa Imamu Shafi'i.
Kwenu wapi? Okay.
Ana maneno anasema, qauli sahihun walakin yahtamilu khata wa qawlu ghairi khata'un walakin yahtamilu sawab. Anasema kuna wakati kauli yangu mimi naweza nikasema na nikaona niko sawa, lakini inawezekana ndani yake kukawa kuna makosa, na kauli ya mwingine kwangu mimi naweza nikaiona ni makosa, lakini kumbe inawezekana ikawa kuna usahihi katika kauli yake.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatutakiwi kukanusha moja kwa moja kauli za mtu, bali tutoe hoja za msingi ambazo zinazoonyesha kauli hii haikuwa na usahihi kwa asilimia 1, 2, 3, 4. Hili ndio jambo sahihi zaidi katika mazingira haya.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Tunaanzaje?
Katika jambo ambalo mimi nifikiria tunaloanza, cha kwanza kabisa nilitaka tu niseme kwa uchache katika jambo la adhana, mtoto anapozaliwa. Akishazaliwa mtoto, katika taratibu zetu sisi Waislamu huwa tunamuadhinia sikio la kulia na tunakimu sikio la kushoto, ambao pia nimeona Bwana Meshaki hii pia alizungumza akasema kwamba wanaitwa mashetani pale kuja kukabidhiwa mtoto. Jambo ambalo katika dini ya Kiislamu kitu cha namna hiyo cha kukabidhiwa mtoto katika mashetani, hakuna kitu cha namna hiyo. Hili ni jambo ambalo ndio ningependa tuanze nalo, kwa sababu mtoto anapozaliwa anaandaliwa kuwa mwanadamu ambaye atakayekuja kufanya mambo duniani mazuri, lakini kadhalika aandae akhera. Sisi tunasema hivyo, aandae akhera yake, kwa maana hapa duniani iwe ni sehemu ya kuchuma mazuri mazuri ambayo atakayokwenda nayo akhera, asiwe mtu muovu.
Okay.
Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, kwa mujibu wa wetu sisi Waislamu, huwa anaadhiniwa sikio la kulia. Tukisema kuadhiniwa, maanake ni ile nidaa ambayo tunaisikia mtu anapoadhini kwa ajili ya watu kwenda msikitini, adhana hiyo, Allahu akbar, Allahu akbar, na iqama anakimiwa sikio la kushoto, kwa maana ile sasa umefika muda wa kuswali, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ile adhana.
Watu wanasimama wanapanga safu kwa ajili ya kuingia katika ibada.
Okay.
Sasa hili suala ndugu yangu hakulizungumza vizuri, alilikosea,
Okay. Alikosea wapi?
kakosea hapa. Yeye alikuwa anatanabahisha umma akisema ya kwamba hii adhana ni nyenzo maalumu ya kumwita shetani au jini, alafu akishaitwa jini yule anakabidhiwa rasmi yule mtoto kwamba huyu ni kiumbe mpya wa Mungu kazaliwa, kwa hiyo tunamkabidhi. Ndiyo maana ya adhana.
Okay.
Hili jambo si sahihi kwa mujibu wa Uislamu.
Hakabidhiwi jini mtoto.
Hakabidhiwi jini mtoto, na ni kitendo kibaya sana kusema mtoto anakabidhiwa. Kwa hivi nini, kuna vitu ambavyo sisi tunaita al-aghrad. Al-aghrad maana yake ni malengo. Nini malengo ya hiyo adhana kwa mtoto aliyezaliwa? Tunasema al-adhanu fi udhuni al-maulid huwa uslubun muttaba'un fi sunnati nabawiyya. Adhana, kuadhiniwa katika sikio la mtoto ni njia zilizokwenda sambamba na sunna za Bwana Mtume.
Okay.
Tukisema sunna, maana yake ni ule mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Wa huwa amrun qama bihi sallallahu alayhi wasallama wa anhu wa an kaifiyati wa hukmihi, yani nalo ni jambo ambalo bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alilifanya, kwa maana kuwafanyia watoto wake. Yani walipozaliwa wale watoto amewafanyia adhana katika sikio la kulia, akawafanyia iqama katika sikio la kushoto kwa malengo yafuatayo. Lengo la kwanza la kufanya adhana ni kuwa kile ambacho mtoto anachoanza kukisikiliza mwanzo kiwe ni neno la Mwenyezi Mungu, ili aje kuwa ni mtoto mwema, kwa sababu yule ambaye atakayeshikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu lazima awe mwema.
Okay.
Kwa hiyo kile ambacho cha kwanza kinachorani katika masikio yake iwe ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio moja katika malengo ya msingi. Lakini lengo la pili kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kwamba huyu mtoto anayeadhiniwa ni kwa ajili ya kumlinda kutokana na madhara ya mashetani. Yaani ile adhana inamlinda mtoto kutokana na madhara ya mashaitani.
Okay.
Ndio maana sisi tukawa tunashangaa kile ambacho kinachomlinda na kufukuza yale mashetani eti ndicho kinachomwita shetani mwenyewe aje kwa mtoto. Ndio hapo tukawa sisi tunashangaa na kauli za namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana idha nudiya bisalati walla wa huwa daratun. Mtume anasema ukishasikika ule mnada wa adhana, basi shetani akisikia ule mnada wa adhana anakimbia maeneo hayo na anakwenda mbali sana anaposikia katika hali ya namna hiyo. Ndio maana miongoni mwa malengo ya msingi mtoto anapozaliwa tunamwadhinia. Lengo la kwanza kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu iwe ndio jambo lake la mwanzo, na lengo la pili ni kumlinda, kwa sababu adhana inafukuza mashetani, inawakimbiza wale mashetani. Kwa hiyo ni katika malengo ya hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika katika duru za kitaaluma zimeonyesha kwamba mtoto anapoadhiniwa sikio la kushoto akakimiwa sikio la kulia, pia hata makuzi yake yanakuwa ni mazuri, lakini pia hata kule kunyonya kwake kunakuwa vizuri na hata utulivu wake unakuwa mzuri. Hizi ni duru za al-abhathul ilmi, yani watafiti wa kiilmu wamebaini hilo katika mazingira kama haya, na ndio maana tukawa tunasema kwa hali ya namna hii Bwana Meshaki hakupatia katika maelezo, labda ingekuwa ni historia tu ingekuwa sawa, lakini kwa kusema kwamba hivi ndivyo ulivyo Uislamu, hakuna Uislamu wa namna hiyo.
Okay.
Hakuna aya katika Qur'ani inayosema hivyo kwamba mtoto anapoadhiniwa anaitwa shetani. Hakuna hadithi katika Qur'ani inayosema hivyo, yani hadithi za Bwana Mtume inayosema hivyo kwamba mtoto anapoadhiniwa anaitwa shetani, bali tunapata kwamba mtoto anapoadhiniwa shetani anakimbia. Ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad katika Sahihul Bukhari, katika Sahihul Muslim, vitabu hivyo ambavyo hadithi hizo utazikuta kazieleza wazi wazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa hali ya namna hii ndio maana tukaona kuna haja ya haya majambo kuyaweka sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa.
Naam.
Hapo alivyosema watoto wanalindwa na shetani, sijui, lakini najaribu kuwaza kuingia labda alichojaribu kumaanisha au fikra yake.
Mm. Mm. Mm.
Unajua yeye pamoja na watu wa imani ya Kikristo wote wanaamini majini, hakuna jini mzuri wala mbaya, wanaamini wote ni wabaya na wote ni mashetani, na ndiyo yeye alichokuwa anamaanisha.
Mm. Ndio. Sahih. Mm. Mm. Sahih. Mm. Mashetani. Mm. Sahih.
Sasa hapo ina maana hakuna huyo jini mzuri labda analinda huyo mtoto au hivyo.
Katika Suratul Jinni iliyo ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu amekemea tendo la namna hiyo, kwa maana mwanadamu kulindwa na jini, Mwenyezi Mungu amekemea na akakataza kabisa tukio la namna hiyo. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anayelindwa na jini, hasa katika Waislamu au katika Uislamu hakuna kitengo hicho cha mwanadamu kulindwa na jini, hakipo kabisa. Hakuna aya inayosema mwanadamu analindwa na jini, wala hakuna hadithi inayosema mwanadamu analindwa na jini, bali ipo aya inayokemea matendo hayo.
Na matendo haya si kwa Muislamu tu, hata asiyekuwa Muislamu anaweza akawa analindwa na jini. Lakini sisi kama Waislamu hatuna kitengo hicho, yani hakikubaliki katika Uislamu katika mazingira haya.
Ni kweli kuna majini wote ni wabaya?
La. Na hapa unajua kuna kitu kinachoitwa ikhtilafu lugha, tofauti ya lugha. Na ndio maana ndugu yangu amekaa sana hapo, yani katika tofauti ya lugha ndio ambayo inaleta shida upande wake. Ni hivi, unajua unaposema jini unaongelea jamii, yani kiumbe fulani, na ukiongelea mwanadamu maana yake unaongea viumbe fulani au wanadamu ni viumbe fulani. Sasa kuna ismu sifa, kuna jina la sifa. Jina la sifa mathalan katika wanadamu kuna mtu anaweza akawa anaitwa jambazi. Lakini kuwa jambazi maana yake sio kiumbe maalum aliyoumbwa na Mungu anayeitwa jambazi. La, bali jambazi ni kiumbe ambaye anaweza kupatikana katika jamii ya viumbe wanaoitwa wanadamu. Huyu anapatikana kiumbe anaitwa jambazi. Na hivi hivi ndivyo ambavyo inapatikana katika majini. Kwa maana jini ni jumla ya viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini ndani yao wapo ambao wana sifa mbaya, na Qur'ani imesema hivyo. Katika Suratul Jinni Mwenyezi Mungu anasema wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Jinn. Anasema na hakika ya sisi, yani Mwenyezi Mungu anamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari za hao majini namna walivyo, matabaka yao. Anamwambia wa anna minnal muslimun, na hakika sisi majini wapo Waislamu, wa minnal qasitun, na miongoni mwetu sisi majini wapo ambao ni Wakristo na wasio na dini, wapo Mayahudi, wapo kila aina, wapo katika hali ya namna hiyo. Lakini mbele akasema faman aslama, yoyote katika hawa majini atakayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana akawa anafata utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu, faulaika taharrau rashada, hao ndio watakuwa wameupata ule uongofu kutoka kwa Mola wao. Hii ni Suratul Jini, inasema wapo majini Waislamu, wapo Wakristo, wapo Mayahudi, wapo yani Mashinto, Budha, yani kila aina ya dini tunavyozijua sisi, na wao ndo wako hivyo hivyo.
Ko wako aina tofauti.
Naam, wako aina tofauti tofauti.
Sawa.
Naam.
Sasa pengine wabaya labda mtu anaweza kajiuliza hapo, au wazuri wanaonekana wapi? Wako wapi? Kwa sababu tunaona hata watu wakiwa wanapandisha mashetani au majini.
Sahih, swali zuri.
Wengine majini wanaita mashetani.
Sahih.
Wengine wanaita majini hivyo, lakini mwingine anakuwa anamaanisha hivyo. Kuna wale ambao wanapandisha mashetani kuna makanisani, shuleni, wanafunzi, watoto, wapi, mtaani, kuna watu wanakuwaga na hiyo.
Sahih. Sahih. Sahih.
Hao wanakuwa ni wabaya au wazuri?
Sahihi kabisa. Nafikiri jamii imeelewa vizuri katika hilo. Kwa maana jini yoyote anayeingia katika mwili wa mwanadamu, huyo ni shetani. Kwa sababu jini mwema siku zote hana fursa ya kuingia katika mwili wa mwanadamu, hana mpango kabisa wa kuingia katika mwili wa mwanadamu. Yaani akishaingia tu katika mwili wa mwanadamu, huyo ni shetani, ni sheitani wa kawaida kabisa katika mazingira kama hayo, kwa sababu hawakuamrishwa wao kuingia katika miili ya binadamu. Anayeingia katika mwili wa mwanadamu manake ameasi utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanavyoni wakubwa ambaye anaitwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, suila, yeye aliwahi kuulizwa, aliulizwa hivi: kaifa tataatil jinni qudrata ala dukhuli fi abidani linsani wal hayawanat wa hum ajsamun. Alisema hivi, inawezekanaje basi kwa hawa majini waliojipa sifa ya mashetani, kwa maana waliomuasi Mwenyezi Mungu, inawezekanaje basi wao wakaweza kuingia katika miili ya wanadamu hali ya kuwa na wao hao majini ambao tayari wamekuwa mashetani wanayo miili? Yani mwili unawezaje kuingia katika mwili mwingine? Akasema asababu fi dhalika anna Allaha a'ta aljinna alqudrata ala dukhuli fi abdani linsani ala jiryani fi kulli urqin min uruqi bani adama. Akasema sababu ya msingi ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo viumbe hawa kuweza kubadilika badilika Kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Akatoa mifano ni bi surati linsan. Kuna wakati huyu jini anaweza akajifananisha na umbile la mwanadamu, ukakutana naye kabisa na mkapishana na ukamwambia habari yako salama, lakini wewe unajua yule ni mwanadamu, lakini kumbe si mwanadamu. Kadhalika akasema wataratan yatahawaluna ila rihin wa hawa, na kuna wakati wanaweza kujibadilisha kuwa katika mifumo ya upepo mkali au hewa katika hali ya kawaida, kwa sababu wana uwezo wa kutashakal katika aina tofauti tofauti.
Okay.
Wakishakuwa katika hali ya namna hiyo, sasa katika hali ya hewa, kudiru ala dukhuli fi abidani linsan, hapa sasa wanaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu. Wanaingiaje katika mwili wa mwanadamu? Hata duru za kimaarifa zinafahamu hilo, ya kwamba huyu sasa mwanadamu anapokuwa anavuta pumzi, yani ukivuta pumzi katika pua yako kuna vitu vinavyoitwa alghudad, yani kuna tezi maalum ambazo hizi tezi kazi yake ni tadfiu alhawa, kuitia joto hii hewa unayoivuta, ili inapokwenda katika mapafu isiende hewa baridi, kwa sababu inaweza kuleta madhara katika mwili wa huyu mwanadamu.
Okay.
Sasa unapovuta, ikiwa kama huyu shetani kaisha amekusudia kuingia katika mwili wa mwanadamu na tayari kaisha jibadilisha katika mifumo ya hewa, hapa anaweza kupitia katika tundu za pua za mwanadamu, alkhaishum, kisha akaenda moja kwa moja katika sehemu ya ria, mapafu ya huyu mwanadamu, alafu anakutana na vitu vinavyoitwa alhaimoglobina. Tunapoizungumza haimoglobina, maana yake ni mfumo wa hewa safi ya oxygen inayotembea katika mishipa ya damu. Ndipo anayofanya namna anavyoweza kuingia na kutembea katika mishipa ya damu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana, hakusema inna aljinna, kwamba hakika jini, katika shaitani. Kwa sababu ya kusema inna shaitana, kwa sababu huyu jini aliyoingia tu katika mwili wa mwanadamu tayari kaisha asi, huyu anaitwa shetani.
Okay.
Yajiri min ibni adama majra dami, ndiyo ambaye anayepita katika mwili wa mwanadamu kupita katika njia za damu, kwa maana katika mishipa ya damu, katika hali za namna hii.
Sawa.
Naam.
Nafikiri msingi wa watu pengine kuamini majini wote ni wabaya ni kwa sababu nakuuliza pia hilo swali kwa sababu labda hao wazuri hawaonekani.
Sahihi. Sahihi.
Wako wapi hao wazuri? Na wana nini?
Sahihi kabisa.
Wanafanya nini?
Sahihi kabisa.
Yeah.
Majini wana alamul jinn, wana ulimwengu wao, kama jinsi ambavyo tunavyoona sisi tupo katika aina tofauti tofauti. Kuna mkulima, kuna mfanyakazi katika idara fulani, na wao ndo wako hivyo hivyo. Na kwa nini hawa wana majini katika kuwa katika mazingira kama hayo? Kwa maana wale majini sasa wazuri hawana tabia ya kwenda katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu wanajua kabisa wakifanya tukio hilo wamemuasi Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Jini mzuri, nitanukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tumuone jini mzuri anakuwaje.
Okay.
Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Khazinatul Asrari Al-Kubra, kitabu hiki, na hata ukienda katika Sahihul Bukhari na Sahihul Muslim utakuta hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelezea kuna aina ya jini ambaye alikuwa anaitwa Abu Amirin. Abu Amiri huyu ni aina ya jini, ni jini ambaye yeye huwa anadhihiri kama jinsi ambavyo anavyodhihiri mwanadamu, tena anadhihiri katika maumbile ya mwanadamu, kuonekana, yani kujidhihirisha.
Kudhihiri unamaanisha nini? Okay. Dhihirisha, kujidhihirisha. Okay.
Sahihi, kwa sababu ukisema neno jini katika lugha ya Kiarabu, jini maana yake ni shay'un alladhi la yura, ni kitu ambacho hakiwezi kuonekana kwa jicho la kawaida.
Okay.
Katika kilugha sisi kuna kitu kinachoitwa lughatan wa istilaha, yani lugha na kisheria. Kilugha jini ni nini? Tunasema kilugha jini maana yake ni kiumbe ambayo macho ya mwanadamu hayana uwezo wa kuweza kumuona. Kilugha iko hivyo. Lakini kisheria ni nini? Jini ni kiumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, ana akili kama alivyokuwa na akili mwanadamu, ana matashi kama alivyokuwa na matashi mwanadamu, ana maarifa kama alivyokuwa na maarifa mwanadamu. Na ndio maana ikawa sababu ya huyu jini na mwanadamu wakakalifishwa kuwa lazima wafanye ibada, kwa sababu wana akili, wana tamyiz, wana uwezo wa kupambanua zuri na baya. Ni tofauti na namna alivyo mnyama. Mnyama yeye inategemea na aina ya mnyama mwenyewe wa aina gani. Kuna mwingine ana matashi, mwingine ana ufahamu tu, lakini akili na maarifa hana.
Mfano mdogo ukimtazama, kuna aina ya mdudu anaita alwazghu, mjusi. Mjusi huyu anapoamka, akilala akiamka, anachokifanya anatafiti kwanza pale mahala alipo pana usalama na yeye. Akishaamini pana usalama, kinachofuatia ni kutafuta chakula tu. Ale, akishashiba basi anatulia zake. Kwa nini? Kwa sababu ndio maarifa yake yameishia hapo, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ukiamka unatafakari, mimi nina mke, nina watoto, tunaishije? Mimi naishije? Watoto wangu wanasomaje? Mke wangu atakuwaje? Na nitapata wapi kiwanja nijenge nyumba? Yani tunakuwa hivyo sisi wanadamu, tofauti na viumbe wengi sana katika mazingira haya. Kwa hiyo majini wana akili kama tulivyokuwa na akili wanadamu, wana matashi kama tulivyokuwa na matashi wanadamu.
Ndio.
Basi katika hali ya namna hii ndio maana Mwenyezi Mungu akakalifisha viumbe hawa wawili wamuabudu. Na hata ukienda upande wa pili kwa ndugu zetu wa Kristo pia utagundua hicho kitu. Utakigundua hivi, kwa nini pasemwe kwamba jini atakwenda kuchomwa? Kwa nini?
Sijui.
Sababu ni kwamba ana akili, ana maarifa, ana utashi. Na kwa kuwa na akili, maana kuna uwezo wa tamyiz, kujua baya na zuri. Na ikiwa kama ana uwezo wa tamyiz ya kujua baya na zuri, maana yake lazima kuwe na matabaka mawili hapa. Kuwe na matabaka ya wema na kuwe na matabaka ya uovu. Ndio maana yake katika mazingira kama haya.
Okay.
Naam.
Hao wazuri wa kuwa mtu akitaka kuwaona anawaonea wapi? Wewe ushawahi kuwaona?
Si rahisi kuwaona hao majini kwa mazingira haya.
Si wazuri?
Wazuri ndio.
Eh.
Sio rahisi kuwaona kwa mazingira haya, kwa sababu ili kwanza umuone jini lazima ajibadilishe awe katika maumbile ya ima binadamu au alhayawanati au wanyama.
Eh. Ndio. Yeah.
Sasa ni ngumu zaidi kujua ghafla haraka haraka kwamba huyu ni jini au huyu ni mwanadamu.
Mzuri. Okay.
Ni vigumu sana kulijua hilo.
Yeah.
Na ndio maana miongoni mwa kujibadilisha kwenda katika maumbile tofauti tofauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia. Mfano, ulikuwa kazini mathalan, umerudi pale nyumbani, ulipoingia ndani tukakutana na nyoka.
Yeah.
Basi cha kwanza tumeelekezwa namna ya kufanya. Lazima kwanza uanze kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ukutana na nyoka. Kama hujui
Kama haujui sasa hapo itakuwa shida.
umuue tu labda au na
Ukianza kumuua hivyo inaweza ikakuletea shida. Yupo sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kupata madhara akafa kwa sababu ya nyoka aliyomkuta nyumbani kwake. Alivyomkuta tu yule nyoka, basi yeye kachukua fimbo akaenda akampiga, kumbe ni shetani yule. Basi alichofanya anampiga yule nyoka, yani yule nyoka ghafla pale pale akamvamia yule bwana. Alipomvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea haijulikani ni nani aliokuwa wa kwanza kufa baina ya yule jini au yule nyoka na huyu sahaba wake.
yeah. Swahaba.
Kwa nini? Kwa sababu alimemuona yule hakupita katika zile taratibu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza.
Yeah.
Ndo Mtume akafundisha akasema, atakayemuona nyoka aseme a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, mara ya kwanza, afanye mara ya pili, mara ya tatu. Akiona bado yupo katika maeneo yale, ajue huyo ni nyoka wa kawaida. Kwa sababu ukisema a'udhu billahi minashaitani rajim, maana yake ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shetani aliyelaniwa. Kwa hiyo yule kama akiwa ni shetani, kwa kusikia maneno yale, mara nyingi sana huyayuka na kukimbia pale mahali.
Hiyo ni kwa Muislamu au mtu yoyote?
Mtu yoyote hata kama asipokuwa Muislamu, sahihi kabisa, hata Mkristo anaweza kusema haya maneno.
Kwa hata Mkristo, mlokole, mwokovu.
Unajua tatizo nini bwana Davista? Tatizo liko hivi, ni kwamba tunachokifanya sisi ndiyo yale ambayo dini imetuelekeza tuyafanye.
Eh. Okay.
Lakini kuna tafsiri ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu. Unajua kuna vitu tofauti hapa. Tafsiri ya kitabu cha Mungu na kitabu chenyewe cha Mungu.
Tufafanulie kila kimoja ulichokizungumza hapo. Maana yake umemaanisha nini?
Sahihi kabisa. Kwa mfano kama kwetu sisi Waislamu kuna Qur'ani na kuna tafsirul Qur'ani.
Ndio.
Yaani kuna Qur'ani na kuna tafsiri ya Qur'ani. Tafsiri ya Qur'ani sio Qur'ani. Isipokuwa Qur'ani inabaki kuwa Qur'ani. Ndio maana mtu anaweza kuchukua tafsiri ya Qur'ani akaichana akafanya chochote, hapati madhara, kwa sababu ile ni tafsiri tu na sio Qur'ani yenyewe.
Hii ni nini?
Hivi ni vitabu tofauti tofauti.
Tafsiri ya Qur'ani au ni Qur'ani yenyewe?
Hapana, hivi ni vitabu ambavyo havimo kwenye tafsiri. Kwa mfano hiki Mamba Usuli Hikma, hiki kitabu nilikileta hapa kwa ajili ya kutaka kubainisha baadhi ya mambo ambayo tutayaona huko mbele.
Ah, kwa Bwana Meshak.
Tutayaona huko mbele kwa Bwana Meshaki, kwa sababu yapo baadhi ya majambo ambayo yalizungumzwa vibaya, ambapo hichi kitabu tutakuja kukionyesha, na ndio maana nimesema kuna tofauti baina ya unaruhusiwa, ruhusa kabisa.
Eh. Sinaruhusiwa kukishika? Eh.
Aiwa.
Si hakiwezi kika nani?
Hakuna shaka. Hichi unafanya hivi hapa ndo kinakuwa kimekaa sawa sawa.
Ah.
Sasa hichi kitabu tutakuja kuona hapo baadaye, tutakuja kubainisha.
Eh. Eh.
Ndio maana nikasema kuna tofauti baina ya tafsiri na kitabu cha Mungu.
Eh. Na kitabu chenyewe.
Kwa mfano kwa Wakristo, ukitazama Biblia au Bible hii ambayo tunaiona, utakuta Bible ni tafsiri hii ya Kiswahili tuliokuwa nayo sisi tunaitumia hapa Tanzania, ni tafsiri iliyotoka katika lugha nyingine, lugha aliyokuwa akizungumza Bwana Yesu, Kiibrania, Kiaramia, na Kisarayania na lugha nyingine ambazo walizokuwa wakizungumza watu wa Bwana Yesu.
Ko Okay. Unamtambua Bwana Yesu?
Vizuri kabisa, kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unamtambua kama nani? Sawa.
Vizuri kabisa.
Ni Waislamu wengi wanaamini Yesu alikuwa ni Muislamu
Naam. Kabisa kabisa.
na sio Mkristo, na wanaamini Ukristo sio imani, sio dini.
Kabisa kabisa. Naam.
Wewe ni mmoja wapo?
Mimi pia ni mmoja wapo.
Kwa hiyo Ukristo yani ni kama
Ukristo kwa jinsi ninavyofahamu mimi ni dini isiyo ya sawasawa.
Isiyo sawa sawa.
Naamini hivyo.
Eh.
Ingawa katika kusema ni dini ambayo isiyo ya sawasawa, isipokuwa Wakristo ni watu wepesi kwenda katika dini iliyo ya sawasawa.
Eh.
Hicho naweza kukisema hivyo.
Una maana gani?
Na maana hii, mafundisho ya Yesu ndio yale yale mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad.
Haina tofauti.
Hayana tofauti kabisa. Kabisa, hayana tofauti. Mfano, sisi katika Uislamu, ili uwe Muislamu, kuna nguzo za Kiislamu ambazo ni tano. Tunasema arkanul islami khamsatun, nguzo za Kiislamu ni tano. Ya kwanza shahada, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa maana nashuhudia kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah, na hakika ya Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, iqamu sala, kusimamisha sala tano, kuswali swala tano kwa wakati wake. Nguzo ya tatu, itau zaka, kutoa zaka.
Sadaka.
Aiwa, naam. Nguzo ya nne, saumu shahari Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ya tano, hajjul baiti liman istata, ni kwenda kuhiji kwa ambaye anayeweza kwenda kuhiji Maka.
Kuhiji Maka. Okay.
Sasa kwa mazingira kama haya, ukimtazama Nabii Isa, naye alisema maneno haya haya
Isa ni nabii katika Uislamu.
ambayo ndiyo Yesu. Aiwa, naam.
Ni nabii.
Isa ni nabii, naam, ambaye Nabii Isa ndio aliyasema haya haya ambayo pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kuyafundisha katika mazingira kama haya.
Kati ya Nabii Isa kama ambavyo unamuita wewe ambaye ni Yesu Kristo na Muhammad, nani alianza?
Sahih. Naam. Naam. Alianza Nabii Isa au Yesu alianza, ndio
Nabii Isa alianza Yesu kuja, Muhammad akaja.
akaja baadaye.
Kama Yesu alianza, manake Muhammad si ndo amerudia.
Amekuja baada ya Nabii Isa, ndio baada ya Yesu yani.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama Yesu ndo alianza akayazungumza, kwa alivyokuja Muhammad
Naam.
kaja tu karudia.
Sahihi kabisa. Na hata tafsiri yake ni hiyo.
Tafsiri yake ni hiyo.
Na hata nabii na yani mfano Nabii Isa, kabla yake walipita manabii wengine. Mfano Musa alipita kabla, alikuja kabla ya Nabii Isa. Na yeye Musa mambo ni yale yale ambayo alikuja pia kuyarudia Nabii Isa, ambayo Yesu kuja kuyarudia yale yale ya Nabii Musa. Alafu na Mtume Muhammad naye kaja kueleza yale yale. Yani kikanuni manabii wote kwa ujumla wao walikuja na neno moja tu la kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee. Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee ambayo hana mshirika.
Kwa hiyo Musa, Yesu Kristo, Muhammad, lao ni
Yeah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Na manabii wote kuanzia kwa Adam kuja kwa Ibrahim, Ishaqa, Yaqub, Suleiman, Dhulkifli, ambapo kule sisi tunamwita Yohana.
manabii wote.
Wote walikuja kwa neno hilo hilo moja tu.
Kwa hiyo tafsiri yake kama walikuja kwa neno moja, basi hata Mkristo yuko sawa pia. Manake ni hiyo.
Aha. Sasa tatizo la Mkristo tunakosana naye wapi?
Mnakosana wapi?
Tunakosana hapa katika sala la uelewa.
Nani mwelewa zaidi?
Kwa binafsi mimi ninaweza kusema Muislamu ana uelewa mkubwa zaidi kwa hali hii.
Ehe.
Nabii Isa au Yesu, mimi nayo Biblia ya Kiarabu hapa, takuonyesha baadhi ya majambo.
Mhm. Sawa.
Nabii Isa au Yesu alipokuja hapa alitueleza kitu kimoja kikubwa sana.
Mhm.
Alisema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe ni Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.